Sijui biashara we, mwanamke biashara, wanawake wote wamehamia sokoni. Akiinua kwapa hivi anakata samaki, utafikiri kilo ya utumbo kwapa yake. Na mwanamke akionekana kwapa matusi, unaambiwa ilivyo kwapa ndivyo alivyo mwenyewe, ndo picha kamili. Leo unakwenda kuchota maji, mwanamke wa Kiislamu umeinua kwapa hivi, vitu vyote wanaume wanaona, mwenyewe unaona nini? Kumbe unakwenda uchi tena, ushajionyesha hasa ile picha yako kamili, kwa sababu hii inatoka kama fotokopi tu. Kwa hivyo watu wakiona hiyo ilivyo, wanajua kumbe yule mwanamke yuko vile bwana. Hii ni ufasiri katika dini hasa walokwenda mbio kuitafsiri hali ya mwanamke katika kidini, wanasema mpaka kwapa yake mwanamke, sio sauti tu peke yake, mpaka kwapa ikionekana ile kwapa ile inaelezea huyu mwanamke yuko vipi. Msitake niseme mengi, lakini mtakuwa msenifahamu. Sawa? Tena sitake nikupe kazi wewe mwanamke tena ukataka kwenda kujizaa hapa hako, sijui utajiona vipi. Itabidi mwite bwana sasa akuangalizie kwa vizuri, si ndio? Naye anajua bila kutizama kwapa, yeye mwenyewe si vyake vyote. Tumswalieni Bwana Mtume. Leo ukiwafahamisha watu kama wale hawana mawaidha, wana matusi. Hao waimbaji bwana hamwambii uko na matusi, sisi tuna matusi, tunafahamishana dini yetu bwana. Watu wachukue tahadhari bwana. Nimepata mashehe wahuni. Ndio unasema nini wewe? Wamesoma kitabu cha babu. Hichi cha babu tutakipeleka. Au hawataki kusoma vile vitabu vidogo vidogo, wameenda kwenye vitabu vikubwa vikubwa tu hao. Zamani ilikuwa mambo kama yale hayazungumzwi. Je, tumefikia wapi? Mbona mlikuwa mvai hijabu nyie? Mnavaa hijabu? Si mnavaa kanga tu, nyama bata tamu. Hujui kama matusi hayo eh? Kanga hazina mafumbo, hazina marembo kanga. Si zina marembo hizo? Mtume anaambiwaje? Anaambiwa awaambie watu wa nyumbani kwake wafanye nini? Waletende au? Ya ayuha nabii kul li azwajika, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema waambie wake zako. Amri imeanza kwa ngazi ya juu. Hakuna mke wa mheshimiwa, sijui hakuna nani. Mke wa mheshimiwa ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wake zake ndio, hawa ndio wake wa waheshimiwa. Kwanza amri ianze kwa wake wa mheshimiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kul li azwajika wa banatika, na watoto wako waambie hivyo. Wa nisa'il mu'minin, na wanawake wote walioamini. Kama wewe hukuamini, vaa kanga siku zote hivyo hivyo. Kama siye ulioamini, wewe vaa kanga. Hili vazi hili sina madrasa mpaka mtu labda aende madrasa, maana kuna wengine mpaka aende madrasa. Yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajigubike gubi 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 kwa kutumia majalabibi yao.